Ni siku ingine ambaye Mungu ametupatia uhai, ndiposa tuweze kusimama na kazi yake na tuweze kunena ukuu wake, kwa sababu anatupatia ujumbe kila siku, anatupatia uhai kila siku, anatupatia siku zikiwa tofauti. Lakini wakati mwingine ndio tunakuwa ni kama hatuelewi kama Mungu huwa anatupenda. Unakuta wakati mwingine uko na mawazo, wakati mwingine unaona uko chini, lakini Mungu hata hivyo ukiamka unakuta Mungu alibadilisha maisha yako. Kwa nini nizungumza hivyo? Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5, maandiko inasema ya kwamba kilio huja jioni, lakini kicheko huwa asubuhi. Mungu anaweza kukubadilishia mambo usiku mpaka maadui wako washangae. Mungu anaweza kubadilisha mambo wakati watu walikuona ukiwa chini mpaka watu wakashangaa. Na tena Mungu anaweza kukuacha tu na ubarikiwe kabisa, lakini siku ya kukushusha naye ni siku moja tu. Watu wakuone pale chini, washangae na huyu mtu alikuwa amepanda juu, ni nini ambaye kimemshukisha chini? Kitu ya kwanza, kiburi. Ukisoma katika Methali 6 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba kuna zile vitu ambaye Mungu asipendi, macho yenye kiburi apendi. Na ndiposa unaona kama ulikuwa pale chini, Mungu akakuinua. Ukiinuka juu unaonanga wale watu wengine si watu. Hata unaanza kuwaambia mfanye bidii, mpikie mahali nimefikia. Hatubarikiwe ni kwa sababu ya bidii, tunabarikiwa ni kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wako na bidii lakini hawana amani. Kuna watu walikuwa na bidii. Angalia kitabu cha Mhubiri, maandiko yanasema ya kwamba yeye kitu ambaye kilimshangaza ni kwamba hajawahi ona mtu mwenye mbio ameshinda. Akarudi akasema ya kwamba hajaiona mtu ambaye ametafuta akakula mali yake yote. Hajawahi ona katika kitabu cha Mhubiri. Siku ya leo tunazungumzia kuhusu nini? Siku ya leo tunazungumza kuhusu kusamehe. Kusamehe ni kitu kingine kinafanya siku hizi hata hatuwezi tukabarikiwa na Mungu. MSAMAHA. Unakuta wewe uliokoka miaka 40 iliyopita. Na wakati uliokoka hiyo miaka 40 iliyopita, unakuta kuna mtu alikukosea hiyo miaka, lakini mpaka wa leo unakumbukanga. Kwanza ukimuona hautaki kumuona. Umeokokea nini? Na huwa mimi mwenyewe kwa moyo wangu najifundisha jambo moja: wokovu wa jana haunisaidii, wokovu wa asubuhi haunisaidii. Wokovu unaonisaidia ni ule uko mbele yangu saa hii na siku hiyo ingine na hiyo ingine. Mungu aweze kunisaidia. Kwa sababu huwezi ukatenda dhambi jana, hauwezi ukatenda dhambi asubuhi ikiwa jioni. Kwa hivyo kila wakati unavaa wewe mwenyewe, unajiangalia, unakaa na Mungu kwa njia kani kama huwezi ukasamehe. Kwa sababu wakati mwingine unaona mtu amekukosea jambo ambaye si ya kawaida, jambo mbaya kabisa. Lakini kitabu ya Mungu inatuambia ya kwamba tusamehe, tuweze kusamehe, kwa sababu Mungu alitusamehe akamtoa mwanaye Yesu Kristo msalabani. Hapo ni kwa ajili ya dhambi zetu, tusamehewe dhambi zetu. Na siku nyingine nikasema ya kwamba wakati dhamiri yako imesima, hata huwezi kuwa na hiyo nafasi ya kusema acha niende nikasamehe mtu fulani. Hapana. Mtu akitamka kwa kinywa chake aseme naamini, ninajua ya kwamba nilikukosea, naomba unisamee, unafaa umsamee. Hata kama katika macho ya wanadamu unaonekana we kama mjinga, lakini msamee. Lakini siku hizi mtu akikukosea unamwambia utajua mimi ni nani, utajua kwetu ni wapi, utajua Mungu wangu ni nani. Hiyo si kazi yetu. Unaweza kuwa unaambia Mungu, naomba uweze kuadhibu huyo mtu, Umwachilie laana, ile laana irudi kwako. Labda wewe ulifikiria ule ulimkosea, kumbe wewe mwenyewe ndio ulimkosea. Na Mungu anaangalianga njia ya haki. Hebu tuangalie katika maandiko katika kitabu cha Wakolosai 3. Sorry. Mstari wa 13 na mstari wa 14. Maandiko yanasema ya kwamba vumilianeni na kusameana iwapo mmoja wenu analo jambo la kusamehe lolote dhidi ya mwenzake. Lazima tuvumiliane. Mtu anakukosea, wewe vumilia. Ambia Mungu, angalia katikati yetu nani aliye na makosa, ili tuweze kusameana. Ukiangalia mtu anaitwa Daudi, wakati alikuwa anatukana na Shimei, maandiko yanasema ya kwamba yeye hakubishana na ule Shimei hata kidogo. Alimtusi mpaka watumishi wake wakamuuliza, kwa nini unaacha huyo mtu aweze kukutukana hivyo? Si utupatie ruhusa tummalize. Lakini Daudi akawauliza, katikati yenu na huyo mtu, katikati yangu mimi na huyo mtu ni nini mbaya? Kama Mungu amemruhusu aweze kunitusi, wacha nitusi. Na kama Mungu hakumruhusu ni kupenda kwake, wacha Mungu tena ajidhihirishe kwake. Na Daudi akaendelea na safari yake. Lakini akirudi, maandiko yanatuambia ya kwamba akifika pale Yordani alikuta Shimei amepiga makoti kuomba msamaha, na Shimei alimsamea. Kwa hivyo ni kusema nini? Tuvumiliane sisi kwa sisi, kwa kila mmoja vumilia mwenzako, lakini wacha kuenda kusimama mahali pa juu uweze kumtukana mpaka kwa ukoo wake, mpaka unamtukana mpaka na ulemavu ambaye labda ako na ulemavu katika mwili wake, unaenda kumwanika, alafu baadaye unasema wewe ni Mkristo. Hapana. Mstari wa 14. Zaidi ya hayo yote, zingatieni upendo, kwani upendo huunganisha kila kitu katika umoja ulio kamili. Tuzingatie hayo yote. Tuzingatie msamaha. Tuzingatie yale Mungu ambaye anataka tuzingatie, ili tuweze kumpendeza ule Mungu. Na nilikuwa nikijifundisha sana kuhusu msamaha. Huwezi kusamehe mtu kama una upendo ndani yake. Huwezi ukasamehe mtu kama wewe si mtu wa mnyenyekevu ama mtu wa kusamehe, wa kunyenyekea. Huwezi ukasamehe mtu. Ndiposa unasikianga huyu mtoto alinikosea kutoka utotoni. Ama unasikia jirani yangu alinikosea wakati nilipata mtoto wa kwanza, mpaka wale wamempepa. Alafu unaona vitu zake zilisimama, unaanza kujiuliza ni kwa nini huyu mama huwa, ama huyu mzee, ama huyu jirani, ama huyu nani ambaye vitu zake asisongi. Ni kwa sababu hajaisamehe ule mtu kutoka moyoni. Wakati huko na huduma, wewe kuna vile Mungu amekuita kwa njia yako ya kipekee, na kuna vile ambaye Mungu anataka umtumikie. Vile unamtumikia wewe, mtu mwingine wacha kuja kumuinukia, kumwambia hapana, watu wasemange hivyo, hapana, huwezi ukahubiri, hapana. Hiyo ni kama unamhukumu. Na maandiko yanasema ya kwamba hata kama unaona wewe mwenyewe hajanena chenye kinastahili, muite mkiwa wawili uweze kumrekebisha kwa njia ya upendo. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba sisi ni barua inayosomeka. Lakini ukiwa unakemea mtu ukiwa juu ya mlima, unakemea mtu ukiwa umepanda mahali pa juu, unakuwa sasa umesaidika na nini? Mpaka unakuta huyu mtu ni Mkristo na anasema wewe unacheza na mimi, najua siri zako zote, nitasianika hapa. Hata ukisianika utasaidika na nini? Labda ile vitu unajua ni wakati alikuwa amekombolewa, lakini saa hii amekombolewa, Mungu alimsamehe dhambi zote. Wewe kule unataka kurudi uende kusema alikuwa anafanya, kaa ukijua wewe ndio mwenye dhambi, kwa sababu hujawahi mwachilia. Mkristo ni ule ambaye anasamea kila siku. Mkristo ni ule ambaye anaombea mwenzake kila siku. Mkristo ni ule ananyenyekea kwa watu kila wakati. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba eli wale wanaotukanwa juu kwa sababu yangu. Wewe umetukana mara ngapi? Ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na Timotheo akasema wacha wakuwekelee, lakini isikushike ile maneno. Wasikuite msharati tena wao kuwa msharati. Hapana. Wasikuite mchawi na wao kuwa mchawi. Hapana. Mungu aonaye kwa siri ataweza kukulipa. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Methali 15 mstari wa 3, maandiko yanasema macho yake iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. Kwa hivyo hakuna mahali unaweza picha uso wake Mwenyezi Mungu. Samehe mara mingi. Wache ukuange wakuitaka kama mtu tu kuomba msamaha. Wache wakuitaka kama mtu ambaye, lakini kwa Mungu kuna mahali Mungu anaendelea na kukujenga. Anakujenga mpaka hata watu wanashangaa huyo mtu anainukaje. Lakini ukiinuliwa unafika pale juu, unageuka unaanza kuona wale wako chini ni kama Mwenyezi Mungu hawapendi. Wewe ulisamehewa dhambi zako kupitia mlima wa Golgotha, lakini wewe mwenyewe hutaki kusamehe mtu ambaye mnaonana na hata hakuna kitu umekalamika, ni kwa ajili ya msamaha, lakini huwezi ukamsamehe. Na ni maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo inasema yule ambaye atakataa kusamea mwenzake, hata Mungu mwenyewe ataweza kumsamehe dhambi zake. Haka kitu kanaitwa msamaha, tunaona ni kadoko, lakini kamebeba uzito mkubwa. Tukubaliane sisi wote tusamehe mtu kwa mwingine. Lakini kuna vitu zinasumbua watu sana. Hizi vitu ambaye zinaitwa titles. Wewe unataka usemekane, wewe ndio unaweza kufanya ile na lile, wewe ndio nani. Hata inafika wakati unakuta sifa za Mwenyezi Mungu asipo, bali siko ndani yako wewe mwenyewe. Na maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Naomi 1, Mungu wetu si Mungu mwepesi wa kukasirika, lakini ile siku naye atakasirika, utajua kweli yeye ndiye alikuumba. Tuendelee na kunyenyekea chini ya huyu Mungu tukisameana. Huwezi kuwa wewe ausamei mtu dhambi usamei mtu dhambi zake, alafu wewe mwenyewe unasema unaweza kwenda mbele za Mungu uombe Mungu akusamee. Mungu akikuangalia kwanza, anaangalia anaona nyuma yako kuna watu wako nyuma yako, anakulilia uwasamee, lakini hauwezi. Uko na moyo mgumu. Wewe kwa macho yako unaona ile kitu mtu alikutendea ni kitu kibaya sana, lakini umesahau hata wewe umefanya vitu mbaya zaidi mbele yake, macho yake Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu ukimwomba msamaha anakusamea. Hata saa ingine unasikianga mtu anauliza, ni kwa nini Mungu na nilikuomba unisamee, kwa nini hujanisamee mpaka siku ya leo? Kwa sababu hata wewe usamei watu. Na maandiko yanasema kile ambao unafanyia wengine hata wewe kitakufuata. Maandiko yanasema ya kwamba wakati unaua wengine, wakati utaacha kuua, ndio hata wewe utauliwa. Tusimame na huyo Mwenyezi Mungu. Ukiangalia Danieli wakati alikuwa anawekewa pikwaso ama fitina na wenzake, yeye hakuna mahali walipishana, lakini Mungu alimtetea kwa wasi. Maandiko yanasema kwamba hata wakati yeye aliitwa na mfalme aanze kula chakula cha kifalme, alikataa. Alikuwa anakula mboka na wenzake, lakini maandiko yanasema ya kwamba yeye ndio alikuwa na nguvu kuliko wale walikuwa nakula na mfalme. Kuna Mungu katika mbingu.
Na kitu Mungu anataka ndani yetu tu tuweze kuwa watu wa kusameana. Na tukisameana, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayetenda, anaweza hata wewe mwenyewe kukusamehe. Wacha Mungu wa mbinguni aitwe Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kila wakati ni mwaminifu. Kila saa yeye ni mwaminifu. Kila kuchao yeye ni mwaminifu. MSAMAHA. MSAMAHA wa dhambi. MSAMAHA wa dhambi umeweza kufanya watu wengine hawawezi wakakaa katika wema wake Mwenyezi Mungu kwa sababu wamemdharau Mwenyezi Mungu. Wacha tuangalie katika kitabu cha Zaburi 36 mstari wa 4 na mstari wa 8. Mstari wa 4 anasema, nimefunikwa kabisa na dhambi zangu, kwa sababu ya dhambi zangu nimefunikwa kabisa na dhambi zangu, sina nilemea kama mzigo mzito. Anasema yeye amefunikwa na dhambi zake, lakini anasema zimemlemea kama mzigo mzito, lakini anapoenda mbele za Mungu, Mungu anamsamehe. Mstari wa 8, nimelekea na kupondeka pondeka na sononeka na kusongwa moyoni. Kuna watu wengi saa hii wamesongwa na uzito hata wa maisha, na inaweza kuwa tu umesongwa na uzito wa maisha ni kwa sababu kuna mtu ako mahali au kuweza kumsamehe. Kuna mtu ako tu mahali anataka msamaha wako, milango yako haifunguke, lakini nasikia mtu anasema huyu mtu siwezi nikamsamehe. Naye Mungu akiwa mbinguni, naye anasema na mimi sitakusamehe. Unakuta vitu zako asienendi vile ambaye zinatakikana. MSAMAHA wa dhambi. Unapaswa mzazi kusamehe watoto wako, kwa sababu hata watoto wanakosa. Wewe mzazi unapaa Mungu akupatie moyo wa msamaha, usamehe watoto wako. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaacha watoto wake wakihangaika wakiwa wadogo kabisa, na anaenda, watoto wanakula shida, watoto wanalala nje. Mungu anakuja anawaosha. Na wakati wamepata makazi, ndio narudi unakuja tena kwenye kukaa kwa watoto. Kumbuka uliwakosea, kumbuka hujawaomba msamaha kwa sababu uliwakosea. Hata kama kulikuwa na kitu kilikufukuza, unapaswa kuomba msamaha. MSAMAHA. Unakuta msamaha unakosekana hata makanisani. Badala ya kukaa chini na watu kusameana, kusuluhisha mizozo yao na kusameana, tunaanza kuona hata kwa runinga kanisa leo watu walienenda kwa mikono kwa mikono kwa sababu ya kukosa heshima, upendo na kunyenyekea kwa mwingine na kusameana. Kwa sababu mahali watu wako lazima mambo itokee, na ikitokea mnaisuluhisha kwa haraka, alafu mnaombana msamaha. MSAMAHA umekuwa kitu mzito kwa Wakristo. Mtu anasimama mbele ya kanisa anasema, mimi nimekosea mtu fulani, naomba Mungu aweze kunisamehe, naomba wewe fulani nimekukosea unisamehe. Lakini ule msamaha unakosa kukubalika. Wewe kama hujaukubali huyo msamaha, unafikiria makosa yako, utaweza kusamehewa aje na Mungu? Unakuta wewe mwenyewe kwa sababu ya ile roho ngumu inakuletea mashida baadaye. Watoto wako wote wanapitia kwa mashida, ni kwa sababu watoto wako, wazazi wako hawakukubali kuomba msamaha. Kuna Mungu katika mbingu ambaye anayeweza kutenda maajabu. Kuna Mungu katika mbingu aonaye ndani ya mioyo yetu, na hakika na anatusamehe.
Na anabadilisha maisha. Angalia hata wakati Jona alitumwa kule Ninewi, maandiko yanasema ya kwamba wakati alienda akatangaza ujumbe, akasema kwa siku 40 hii nchi ya Ninewi inaenda kuangamizwa. Lakini mfalme wakati alisikia na akasikia wito wa Jona, hakuona kama mtu kametoka wapi, kwa sababu Jona hakuwa kwa hiyo nchi. Mfalme aliamrisha kila kitu ambaye kiko na pumzi kisikule hiyo siku, wapae mangunia, waweze kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kubadilisha nia yake, aweze kuwasamehe. MSAMAHA Mungu anakubali. Mungu anakubali MSAMAHA. Lakini uko na moyo mgumu, unakuta vitu zako bado zitaendelea na kuharibika, vitu zako zinaenda kusama. Ni kwa sababu ya kitu kidogo tu ya kusema tu MSAMAHA. MSAMAHA. Yesu Kristo aliteseka, akachapwa mijeredi, akatukanwa, alikuwa anapigwa mateke, ati ni kwa sababu sisi tuweze kupata MSAMAHA. We hakuna mtu ambaye umechapwa juu yake uweze kumsamehe. Hakuna mtu amechapwa juu yake, lakini kumwambia tu naomba unisamehe ilikosekana. Na nilisema ya kwamba ukitaka kujua umekosea mtu, dhamiri yako kama ijafa uwa unajua kweli mimi nilikosea mtu fulani. Kama dhamiri yako haijasimwa, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ni taa yake Mwenyezi Mungu, uko na uwezo wa kusamehe mtu. Lakini tuko na Wakristo wa aina mingi. Sasa wakati huu sasa mitandao imewaka vizuri. Unakuta mtu ndio anasimama pale, anakutukana vizuri, anatukana familia yako, na tujaona tena akirudi mahali alitukanania kusema naomba unisamehe. MSAMAHA uko na nguvu. Ukitaka umkaribie Mwenyezi Mungu, jifundishe kuwa mtu wa MSAMAHA. Ukitaka kumkaribia Mwenyezi Mungu, lazima uwe mtu wa kunyenyekea. Maandiko yanasema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari ni wa 18, msalaba ni ujinga kwa wale wanaopotea, lakini kwetu ambaye tuko ndani yake Mwenyezi Mungu, huyo msalaba ni nguvu yetu, na lazima mtu ukimkosea umwombe MSAMAHA, ndiposa uweze kutoshea kwa ule msalaba, na ndiposa uweze kupokea kile unataka kwake Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa na moyo mgumu, maisha yako bado itakuwa magumu. Ukiwa huwezi ukasamehe, na wewe utasamehewa na Mwenyezi Mungu naye atakusamehe. Halafu unaanza kuomba kama Daudi, Zaburi 22, unauliza Mungu uko wapi? Wewe nakutafuta usiku yote na sikuoni. Wewe uangalie nyuma ni nini ambaye imekuvuruta na uko nyuma. Umevurutwa tu ni jambo ambaye ulikosa, lakini hukuweza kuomba MSAMAHA. Tujifunze kuosha mioyo yetu. Utakuwa kwa wanadamu unaonekana we mbaya, lakini mbele yake Mwenyezi Mungu we ni mwanae wa kipekee. Watu wanalala usiku wote wakikulaani, lakini Mungu naye anasema huyu wangu hawezi akalaanika, kwa sababu ulijifunza kuomba MSAMAHA. Na ndiposa unaona wakati Mungu alituma Musa katika nchi ya Misri, maandiko yanasema ya kwamba wakati alikuwa anabadilisha maji inakuwa damu, hakuna vile anakunywa maji, anaachilia mambo na chao kuhusu ile pimbo alikuwa amepewa. Maandiko yanasema ya kwamba Farao alikuwa anarudi tena kwa Musa, anamwambia naomba uombe Mwenyezi Mungu atusamee. Na hakika akiondoa hizi, akitusamea aondoe hizi vitu, nitaweza kuachilia wana wa Israeli. Na Musa anafanya hivyo, na Mungu anawasamea na anaondoa. Tena anarudi Mungu anakausha roho ya Farao. Tena Musa anaachilia kitu kingine. Mapiko pale ilikuwa kali.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Na ndiposa unaona wana wa Israeli walimulilia Mwenyezi Mungu na kuomba, Mwenyezi Mungu uweze kutusamehe. Wakaona sauti yao haisikiki kwa Mungu, wakatuma Musa. Musa, tunaomba uende umsihi Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe, aweze kutuondolea nyoka hawa wenye sumu kali. Lakini Mungu akamwambia Musa, sitawaondoa. Ile kitu nafanya, enda uchukue nyoka wa shaba, utengeneze nyoka wa shaba, umrudike kwenye mti. Yeyote ambaye anaumwa na zile nyoka wenye sumu kali, anapotazama ule nyoka wa shaba atapokea uponyaji. Nyoka wa shaba tuko naye, anaitwa Yesu Kristo pale msalabani. Wakati tunasikia unataka kunena na Mungu, unageukia mlima na Mungu naye anakusikia kwa sababu ako na uwezo. Anasema katika Zaburi 91 mstari wa 14, nitamuokoa yule anipendaye, nitamlinda yule anayenitambua. Akiwa kwa shida nitakuwa naye, akiniita nitamuitikia. Lakini roho zetu zimekuwa ngumu, ngumu, ngumu. Tukaanza kujipenda sisi wenyewe. Unasema isipokuwa mimi, hakuna mtu mwingine anaweza fanya hii kazi ya Mungu. Hapana, tuache hiyo mambo. Tukiona hata kama ni mtumishi wa Mungu anatoka katika njia za Mungu, tumuombee na tumsamee. Na tukimsamee, Mungu naye mwenyewe ataweza kutusamea sisi. Alafu Mungu mwenyewe andili na wewe mtumishi peke yake. Sisi hatuna nguvu ya kundili na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Alichaguliwa na Mungu. Lakini sisi wakati tunaenda mbele za Mungu, tukaambia Mungu tunakuomba ni kwa sababu huyo mtumishi wako hatujui kama kile ambaye wanasema ni cha ukweli, lakini wewe uonaye mpaka ndani ya mtu, wewe unamjua. Tunakuomba ukaweze kumsamehe. Ukishaomba namna hiyo, naye Mungu mwenyewe anandili na ule mtumishi wa Mungu kipyake. Lakini siku hizi tumekuwa ni watu wa kuhukumu watu. Tumehukumu mpaka tukahukumu neno, tumehukumu mpaka tukahukumu kila kitu. Kuna mwimbaji juzi aliimba akasema kila mtu akanyange laini yake. Tuache laini ya Mungu ikuwe ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu alikuumba, na maandiko yanasema ya kwamba yeye atashindana na kiumbe ambaye yeye mwenyewe aliumba kwa mikono yake. Hawezi. Tujifunze kusamehe. Tujifunze tu kusamehe. Angalia Yusufu. Yusufu aliteswa na ndugu zake kweli kweli, lakini aliwasamehe. Hata ingawa walikuwa wanamchukia, lakini aliwasamehe. Kwa nini sisi wenyewe hatuwezi tukasamehe? Na ndiposa unaona siku zetu zinakuwa kidogo duniani, kwa sababu ya ile misiko ambayo tumepepa inatufanya hatuwezi kaa miaka mingi, kwa sababu ya ile uzito uko ndani yetu. Unabeba kazi ambaye si yako. Kwa nini? Hata kama huyo mtu unaona ni wa makosa tupu, wewe sio wewe ulimuumba, wewe kazi yako tu ni kumsamehe na kumwombea kwake Mwenyezi Mungu. Unasikia ule msiko umekwenda chini, unasikia roho yako iko safi. Mimi naambianga watu kama kuna kitu kinanifurahishanga sana ni kuona adui ananisalimia. Ninasikianga kabisa, kwa sababu huwezi jua ni kwa nini alikuwa adui yako. Labda ulikutana nao ukamsalimia akanyamaza. Unakaa. Wakati anaenda Mungu unaenda na kumwombea, Mungu anamkusa na anakuongelesha. Usikae kama yeye ati umnyamazie. Hapana, hataona Mungu ndani yako. Tujifunze kusamehe. Naye Mungu mwenyewe hatakuwa pamoja na sisi kila wakati. Hatakuwa anatembea na sisi kila wakati. Na ndipo ukaona Yesu akasema tuweze kusameana mara sabini mara sabini. Lakini ukiambia mtu hivyo anakwambia yeye si Yesu.
Kwa sababu vinywa vyetu siku hizi zimejaa maneno machafu na hatujui msamaha ni nini. Tumekaa ni kama hatujui Mungu ni nani. Mungu ni Mungu, na yeye ndio alituumba, yeye ndio anafanya tunalala usiku, tunaamka asubuhi tukiwa na nguvu. Hata hiyo nguvu unasikia uko nayo ya kumtusi huyo Mwenyezi Mungu, hiyo nguvu tu uko nayo, unasikia hata kutoa maandiko unaiweka mahali unaiweka tu, uiongelelee, uibadilishe vile unataka. Mungu bado anakuangalia. Na ndiposa unaona katika Isaya 1 mstari wa 15 maandiko yanasema ya kwamba hata mkiinua mikono yenu kuniomba, nitauficha uso wangu ili nisiwaone. Kuna watu wengi Mungu alificha uso wao wake, hawaangaliangi, wanashinda kwa kanisa asubuhi, jioni, kila siku. Kumbe Mungu alificha uso wake. Ni kwa sababu wewe sio mtu wa msamaha. Unataka Mungu akusamee aje kama usamee watu wengine? Unakuta mwingine anapangia mwingine njama ya kuuawa, njama ya kwenda kuua mtu, halafu baadaye unasema nitaenda kanisani niende nikatubu. Unaenda kutubu nini? Tengeneza mapito, tengeneza njia zako, tengeneza moyo wako, naye mbingu itafunguka. Na utasikia ukitembea, unasikia unatembea naye Mwenyezi Mungu, unasikia njia zako ziko salama, kama utakubali kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Ninawapenda sana kwa sababu Mungu naye alitupenda bure, akamtoa mwanaye Yesu Kristo akafa msalabani ili sisi wenyewe tupate msamaha wa dhambi. Kwa hivyo na sisi tujifunze kusamehe, kwa sababu kuna Mungu. Ninawapenda na Mungu wa mbinguni anawapenda zaidi kila wakati, na ndiposa unaona anatupatia uhai siku baada ya siku ingine. Mungu wa mbinguni aweze kuwatenda mema. Amen and amen. Salimu.